Binafsi nina furaha kubwa sana hii leo kuja mbele yenu na kulizungumza hili. Kikubwa ambacho kimetuleta, tunakaribia kwenye ufunguzi wa fainali hizi za Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu 2024. Utakumbuka huu ni msimu wetu wa pili. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wetu wa mafanikio makubwa sana kwa sababu kuu mbili. Moja, tulifanya mashindano yalikuwa mazuri, lakini mbili, tulifanya mashindano yalikuwa bora sana. Nini ambacho kimetukusanya? Kilichotukusanya leo ni kutoa tarehe rasmi ya kuanza mashindano yetu haya. Lakini kama ambavyo unafahamu, huwa kunakuwa kuna mechi za ufunguzi. Mechi hizi za ufunguzi mara nyingi sana huwa ndio mechi ambazo zinakwenda kuleta amsha amsha, na ndio mechi ambazo zinakwenda kuakisi kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa msimu huu. Na nirejee kusema tena, mbele yenu tunao waandishi wa habari. Kwa kutambua thamani na mchango mkubwa sana nchini kwetu wa waandishi wa habari, tumeona tunayo sababu kubwa ya kuwa nao sako kwa bako, ya kwenda nao unyo unyo, ama niseme kwenda nao hatua kwa hatua, kwenda nao bega kwa bega, kwa ajili ya kwenda kuona wanalichukua jambo hili na kulipeleka katika jamii ambayo imekuwa ikifuatilia sana. Wao wamekuwa na wafuasi wengi sana huko, na tunaamini kabisa watalibeba kwa mikono miwili. Nakumbuka mwaka jana, Arnold utanisaidia na Alikamwe, ilikuwa mechi ya ufunguzi baina ya waandishi wa habari na wafanyakazi wa Silent Ocean. Ilikuwa ni mechi babu kubwa kweli kweli. Abdullah Mkeyenge alikuwepo kwenye mechi ile, lakini sikuziona zile cheche zake. Safari hii itakuwaje? Na mliondoka na mzigo, ulikuwa mzigo mkubwa Binde mwaka jana, milioni 5.
Milioni 5.
Sasa kwa kutambua thamani, ukubwa, kwa sababu pia mimi ni mwandishi wa habari na ilivyokuwa bahati nimekuwa nikisikilizwa kiasi na wakuu wangu wa kazi. Nilikuwa najadiliana na mratibu Amar pamoja na Godigodi, akaniambia Mohamed Soloka pamoja na Kansela Salah, na hasa Kansela Salah mwenyewe, wanasema jukumu hilo umelibeba moja kwa moja. Sasa tutaanzia pale kwenye kitita ambacho kilitoka mwaka jana. Lakini sasa natangaza rasmi mechi ya ufunguzi ya msimu huu ambayo itakwenda kufungua pazia la Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu wa 2024. Mechi itakuwa ni baina ya Mainstream pamoja na timu ya waandishi wa habari wa online. Hii mechi itakuwa ndiyo mechi yetu ya ufunguzi. Sasa mwaka jana kilitoka kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania, na fedha ile haikuwa na makato ya kodi kama Binde ambavyo ulikuwa unasema pamoja na Alikamwe. Ilitoka taslim na haikuwa na longolongo. Hakukuwa na mambo ya dummy check pale kuona kwamba mfano wa hundi unatoka wa shilingi milioni 5 za Kitanzania, zilikabidhiwa papo kwa hapo baada ya jambo kukamilika, na waandishi wa habari wakatangazwa kwamba wao ndio walikuwa mabingwa kwenye mechi ile. Basi msimu huu nimedokezwa tunaanzia kwenye milioni 5 kusonga mbele. Kwa hiyo tunavyokwenda kwenye mechi hii tutambue kabisa kutakuwa kuna kitita cha shilingi milioni 5. Sasa mimi nisiwe msemaji wa mengi, baada ya kuyafungua rasmi mashindano haya na kutangaza rasmi kwamba mechi ya ufunguzi itakuwa ni mainstream pamoja na online medias ambazo zitakuwa mechi hii itapigwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 3 kabla ya mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mechi yetu ya kwanza ya mashindano itakuwa ni baina ya Silent Ocean ambayo itapepetana na K4A Security. Silent Ocean upande huu anapatikana Kansela Salah na K4A Security anapatikana Mohamed Soloka. Wanasema ndugu wakiwa wanapepetana, wanaminyana, we jirani chukua jembe ukalime. Na wapa wawakilishi wa timu zote mbili, Alikamwe upande wangu wa kushoto na Anwar Binde, lakini pia Irene Kilango na Karim Boimanda. Na naarifiwa hapa vijana, kwa sababu ndio wajenzi wetu wa taifa na ndio tunaowategemea, basi naipeleka mic moja kwa moja kwa Irene pamoja na Karim Boimanda, tusikie wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huu mzito na mkubwa kweli kweli, kisha tutakaribisha maswali kama mtakuwa mna maswali waandishi wa habari.
Ningependa kwanza tuzungumze kitaalamu, kiufundi, ili tukija kubeba hizo milioni 5 tusionekane sisi ni wabaya. Karibu kocha.
Usiogope, wapige mkono wako. Usihofu wa kawaida. Malizana nao. Malizana nao, mimi nitakuja.
Unajua? Yes. Kwa hivyo ningependa kwanza kutaarifu kwamba tuna wachezaji, tuna kocha mahiri, lakini pia tunaye Silent Ocean ambaye atahakikisha kila kitu chetu kitakwenda sawa.
Huu ndio uzi ambao mtauvaa kilango. Bana, huu ndio uzi wa vijana wa online ambao watautumia kama ambavyo unaonekana wa Silent Ocean. Makofi kwao tafadhali. Naonekana uzi mzuri.
Yes. Kwa maana hiyo Silent Ocean atakuwa na jukumu zito la kuonyesha kwamba sisi online media
Ndio
Shika maiki vizuri, usitatarike hii, tulia.
tunaweza. Yes, sisi online media tunaweza na kocha wetu yuko hapa. Ningependa kusikia kutoka kwake nini ambacho amekuja nacho, lakini pia vipi tutachukua ushindi huu, kwa sababu nimeshaanza kupata vitisho, kwa sababu kuna mmoja ya wadau hapa ameshaniambia tayari yupo kwa mganga. Jamani, usifike huko.
Jina lake.
Ya, kwanza kabisa
Salamu tu makofi. Tunakesha hapa leo.
nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Silent Ocean kwa sababu wameendelea kutupatia thamani na hadhi wanahabari. Kama ambavyo umetangulia kusema msimu uliopita wanahabari walicheza mchezo wa ufunguzi na mwaka huu imekuwa wanahabari wenyewe sasa wamegawana katika makundi mawili, maana wale wa mainstream pamoja na wa online kwenda kucheza mchezo huu.
Ndio. Online
Hiyo ni ishara kwamba thamani na hadhi yetu kwao imeendelea kuongezeka maradufu na mahusiano yetu na wao yameendelea kuimarika.
kabisa.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na hatuna sababu ya kuchelewa kusema tunawashukuru sana na tutaendeleza mahusiano na wao. Tukirejea kwenye kilichotuleta hapa, niseme sisi tunaitaka mechi. Online Media FC tunaitaka.
Asante kocha. Asante kocha.
Hatutaki siasa, hatutaki majadiliano ya pembeni kwenye meza, hatutaki chochote. Sisi tunataka mechi.
Asante kocha.
Haiwezekani timu ambayo imeshakuwa na uthubutu wa kushiriki michuano mikubwa kama Online Media FC eti ikae mezani kujadiliana na wenzetu ambao wanacheza mechi moja ndani ya miezi mitatu, tena mechi ya ndondo. Haiwezekani. Sisi hatuwezi kukaa meza moja na wao kujadili chochote. Tunaitaka mechi, na sio tu mechi, tunataka hicho ambacho kimetajwa hapa.
Asante kocha.
Kumekuwa na vitisho vingi. Kuna ambavyo vimetokea hapa mezani kabla vya wazi kabisa, ambavyo vimetokea hapa mezani kabla kamera hizi hazijawashwa, lakini kuna ambavyo vimetokea kabla ya kufika hapa. Jumbe za vitisho zinatumwa, simu, gari. Vitisho vimekuwa vingi, na ukiangalia msingi wake ni hofu. Mimi najua kwa nini wana hofu, kwa sababu ndugu zangu hawa niko nao muda mrefu, na mimi ni mmoja kati ya wachora ramani. Yaani ramani zote za online za wanahabari, mimi ni mmoja kati ya wachoraji. Sasa kitendo cha mimi kuwa kocha wa Online Media FC kimewashtua sana. Nawaelewa kwa sababu kuna namna wanafahamu kwamba mimi najua kila kitu kuhusu wao. Na huo ndio ukweli, sitaki kuongopa hapa, najua kila kitu kuhusu wao, na ndio sababu kauli yangu ya kwanza imesema tumekuja hapa tunahitaji mechi, hatutaki kitu kingine chochote.
Asante sana kocha.
Shukran sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.